Tuko na profesa. Mbona huyu mtu anajulikana sana hapa? Kakas kele kimi Moi University yu kenyisiek 8. Ko ngutinye tilyanutik chichi eng koroni. Anan ne? Oh, ni? Unaona, naona inasemekana huyo mtu unaona round kichwa kama ya Kindiki. Sasa inasemekana pengine maneno tinye tilyanutik basi anan ne? So sawa sawa, tuendelee namna hiyo. Sasa salimia hiyo watu naona wewe inasemekana huko na
Asante. Chamgei. Chamgei. Mheshimiwa Rais, ni kweli mimi nilikiwa kijana nilisoma Moi University. Wakati nimemaliza nikaajiriwa Moi University. Eh? Amnioni? Sasa wacha. Chamgei. Ilosno Jesu. Mheshimiwa Rais, nilikuwa nakiri ya kwamba mimi nilikaa hapa miaka 8. Miaka 4 nikiwa mwanafunzi, nikaenda nje ya nchi kidogo, nikarudi another 4 years nikiwa mwalimu katika Faculty of Law hapa Moi University. Na mimi nimekuwa mtu mzima nikiwa area hii, na hiyo mambo nilifanya mambo mengi hapa Rais, lakini sio hiyo. Sio hiyo. Mimi siku hiyo nilikuwa mhubiri. Makanisa mengi hapa wanajua mimi Mheshimiwa Rais, pastors, bishops na watu wa kanisa. Otherwise ingekuwa ni hiyo Mheshimiwa Rais, ningekuja hapa ningedaiwa school fees sana hapa na hata ningeogopa kukuja hapa. Mheshimiwa Rais, umefanya vizuri kutuleta huku. Nataka tu nikwambie tutakuunga mkono katika hazma yako ya kuunganisha taifa letu la Kenya. Wananchi, mnaona rais amekazana. Hivi karibuni wameshikana na aliyekuwa mpinzani wake, na sasa hivi ile azma tuko naye kama taifa ni kuwe na taifa moja, watu wa moja, tuachane na ukabila. Mnaunga rais kuunganisha taifa la Kenya? Mnataka mambo ya kuunganisha taifa la Kenya? Ya pili, Mheshimiwa Rais, umesema tukishaungana tusukume mambo ya maendeleo mbele, mambo kama hii ya maji, mambo ya barabara, mambo ya kutafutia vijana kazi na miradi mingine ile wewe umetangaza Mheshimiwa Rais. Vijana, Rais ametuambia na tunamsaidia kusema ya kwamba kazi hii ambayo tunatafutia nyinyi kazi hapa kwa ground, kwa housing program na zile program zingine. Tunawatafutia kazi majuu katika labor mobility program, lakini pia rais na serikali yake tunawatafutia kazi mtandaoni. Hapo mtandaoni, kwa sababu tumetoka Jitume Lab pale Ngeri ya TTI. Vijana wengi wamepata riziki kupitia mitandao, na kwa hivyo mtandao sio mahali ya kwenda kufanya matusi, kutusi viongozi, kwa sababu ukimalizana na kutusi viongozi vile rais amesema, baadaye utatusi wazazi, utusi kasisi, utusi jirani, na hiyo mambo utakuja kujitusi wewe mwenyewe. Kwa hivyo sisi tuna jukumu kama viongozi na wazazi kuwaambia vijana wetu, muko na nguvu ya mwili, Mungu amewajalia akili nzuri, serikali inajaribu kuwapatia miundo msingi na kuwatafutia kazi. Use your youth well. Don't use your youth badly. And the things that you are doing today are the things that are going to determine your future. Kwa hivyo pale kwa mitandao Hapo sio mahali ya kutusi MP ama MCA ama governor ama rais ama sijui nani. When you finish destroying other people, you will destroy yourself. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Muta pia bidii katika mambo ya maisha, and allow to be mentored. Allow other people to assist you. Even if you're educated, you know many things, but there are things that you can only get from older people. Even ourselves, that's how we have reached so far. And even today, as the Deputy President of Kenya, as I support the president, I still submit to mentorship from older people, wazee wetu na wale ambao wamenipita kirika. Kwa hivyo tusiwe jamii ama vijana wa kutojali wasia ama kutojali mentorship. Nawatakia kila laheri. Mheshimiwa Rais, ukinikubalia, ukinituma hapa, tutaendelea na miradi mingi ile ambayo umebaki, umesema imebaki hapa, kuhakikishia and to inspect those projects to make sure that they are finished in good time so that you can come back and commission more projects. Asante Mheshimiwa Rais.
Bas, nitataja hao wengine. Tuko hapa kutoka Garissa, mpigeni makofi. Tuko pale na Tindi Mwale, mbunge kutoka Kakamega, mpigeni makofi kule Butere. Tuko na seneta wetu Bwana Mandago Oroboki. Tuko na huyu Kiplagat, mbunge wetu wa kutoka kule Soi. Tuko na Bwana Walo, mtu ya delivery katika ofisi yangu. Tuko na PS ambaye anasimamia hii kazi, anaitwa Bwana Kimotho, mpigeni makofi. Tuko na PS Belio Kipsang ambaye ni mambo ya elimu, pigeni makofi. Tuko na huyu PS wetu Bwana Bitok ambaye ni wa Citizen Services.